Oh yes, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa makala za NgaraSmarttech_Online. Leo tuzungumzie na tuangazie mapigano yanayoendelea nchini DRC. Mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu na ni tatizo kubwa la usalama katika eneo la mashariki mwa DRC. Limekuwa likikumbwa na migogoro ya kijeshi yenye mchanganyiko wa sababu za kijeshi, kabila, uchumi na kiusalama. Leo ninakuletea sababu mbalimbali zinazopelekea mapigano DRC. Kitu cha kwanza ni vikundi vya kigaidi na vikundi vya wanamgambo. Mashariki mwa DRC kuna vikundi mbalimbali vya wanamgambo na makundi ya kigaidi kama vile M23 ama March 23 Movement. M23 ni kundi la waasi lililoko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jina M23 linasimama kumaanisha March 23, ikiwa inarejelea tarehe ya mkataba wa amani uliotiwa saini mwaka 2009 kati ya serikali ya Kongo DRC na chama cha kitaifa cha ulinzi cha watu, yani CNDP, kikundi ambacho baadaye kilikuja kuwa M23. Kundi la M23 liliibuka mwaka 2012 baada ya baadhi ya wapiganaji wa zamani wa CNDP kujitenga kwa madai ya kuwa serikali imekiuka makubaliano waliowekeana mwezi Machi 23, 2009. M23 imekuwa ikiendesha shughuli zake mashariki mwa Kongo DRC, hasa katika jimbo la Kivu Kaskazini. Malengo ya M23 yakiwa ni kutafuta uwakilishi bora kwa jamii ya Watusi wanaoishi nchini DRC pamoja na udhibiti wa rasilimali zilizoko eneo la Kivu Kaskazini ama mashariki mwa Kongo. Lakini kuna kikundi kingine kinachoitwa ADF ama Allied Democratic Forces, kikundi cha waasi cha Kiislamu kinachoshukiwa kuwa na uhusiano na Al-Shabaab kinachotekeleza mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia na majeshi ya serikali. Nyingine yanayopelekea mapigano ni rasilimali za madini. Mashariki mwa DRC ni mmojawapo ya maeneo yenye rasilimali nyingi, ikiwa ni pamoja na madini ya coltan, tan, dhahabu na almasi. Hii imetengeneza mvutano mkubwa kwa vikundi vya waasi na wajasiriamali wa kimataifa wakitaka kudhibiti maeneo haya kwa manufaa ya uchumi. Hali hii inachangia migogoro kati ya makundi mbalimbali. Mapigano haya yamezua maswali mengi baina ya wananchi nchi mbalimbali, nchi majirani. Kumekuwa na argument mbalimbali za kuzungumzia swala hili, lakini moja ya argument ambazo zimekuwa zikisikika ni pamoja na haya. Kundi hili limehusishwa katika ukiukaji wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya raia. Na Watusi ama Tusi ni kabila kuu mojawapo nchini Rwanda. Hivyo mahusiano ya kindugu yanaweza yakapelekea mataifa haya au mataifa mengine kuishutumu Rwanda kuwa inashirikiana na kundi la waasi